Papa Francis hatostaafu kutoka kwenye upapa licha ya uvumi kwamba huenda akajiuzulu kutoka Vatican baada ya kupitia vipindi viwili vya kushindwa kupumua akiwa hospitali. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 hana mpango wa kujiuzulu, huku maaskofu wakionekana kujadili waziwazi kuhusu nani atakayemrithi. Ilipotangaza kuwa kardinali, hii inakuja wakati Vatican ilipotangaza kuwa Kardinali Angelo De Donatis aliyekuwa kasisi wa Roma ameteuliwa kuchukua nafasi ya Francis wiki hii kwenye ibada ya Jumatano ya Majivu inayofungua Kwaresma kwa ibada ya kitamaduni na maandamano jijini Roma. Hii ni moja kati ya story ambayo nimekupitishia kupitia A Digital kuhusiana na Papa Francis. Tunafahamu kwamba alipitia katika kipindi kigumu na yeye mwenyewe pia ameahidi kwamba hayuko tayari kustaafu bali anaendeleza pale alipoishia. Waswahili wanasema kwamba anasukuma gurudumu au vibana. Kulingana na kile ambacho kimeripotiwa, nimebidi nikisogeze kama ambavyo kilivyo kuwa Papa Francis hatostaafu kutoka kwenye upapa licha ya uvumi kwamba huenda akajiuzulu kutoka Vatican baada ya kupita vipindi viwili vya kushindwa kupumua. So unaweza pia ukatufuatilia kwenye peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, lakini pia X, TikTok na YouTube kwa jina moja tu, A Digital. Unaweza pia kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio Dodoma. Bye bye until next time.